Mark Espin ambaye ni jaji wa mji wa California ametupilia mbali kesi ambayo Jay-Z alifunguliwa na wakili wa Texas Tom Buzbee, wakili ambaye alimshtaki Jay-Z kwa kumnyanyasa kingono mtoto wa miaka 13 katika tukio la mwaka 2000 pamoja na Sean Diddy Combs. Ama nini? Kama unakumbuka, Jay-Z alituhumiwa kumbaka binti wa miaka 13 mwaka 2000 kamili, na kisha baada ya kukanusha madai hayo kusikitishwa na mwanasheria ambaye alifungua shtaka hilo, huku bila kupepesa macho Jay-Z alisema shtaka hilo kuwa ni la upuuzi na lilikuwa na lengo la kumkamua pesa zake tu. Jay-Z katika shtaka lake hilo alidai tuhuma hizo zimemchafua taswira yake, kwani Buzbee ambaye ni wakili aliyemshtaki na wakili mwenzie David Fortney walifungua kesi hiyo wakijificha nyuma ya mgongo wa binti wa miaka 13 kwa ajili ya faida zao wenyewe. Hivyo basi jaji ambaye ni Mark Espin wa California ameonekana kutoridhishwa na madai hayo ya Jay-Z kuchafuliwa na Buzbee ambaye ni wakili aliyemshtaki, hivyo kuifutilia mbali kesi hiyo. Mlela ni mmoja tu, one people like 1 million people. Shout out kwako, nakupenda sana na nakukubali kinyamwezi kabisa.